Hey wasee, jo, hii life ya pipeline imekuwa noma sana. Nimeamka ngware ngware hapo hivyo na manjaa zangu asubuhi kujaribu kuangalia kitu naweza dish, nikakosa, ikabidi nimechukua maji nichape, ikabidi nimechukua kikombe nikunywe maji kuangalia, sina maji. Kasema wacha nichukue mtungi yangu niteremke kwenda kutafuta maji. Mimi ndio huyo kiguu na njia pa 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 pa, na pale penye naenda kutafuta maji jo, ni very far, lakini inabidi juu hii ni life ya uhuni, lazima tung'ang'ane tu. Mimi huyo polepole kanyonga kona ya kwanza hiyo, mimi yule naendelea na safari zangu, at least niweze kutafuta maji. Mitaro nayo unaelewa paipu vile kuna kuaga. Kaendelea polepole polepole, si unajua maisha ya uni vile kuko, lakini jo safari ni ndefu, hata kwenye naendea maji jo, ni place ingine far sana, lakini sasa inabidi sababu sina otherwise. Alafu unajua pia ni mangware ngware hivi, nafaa ni yule vile nizachomoka nikaenda kutafuta hustle. So mimi huyo polepole pap pap pap, ndo hiyo shughuli za kawaida, kurukaruka mitaro, si unaelewa tu hizi mitaro za pipeline za sewage. Ehe, mimi ndo huyo kujing'ang'ana polepole, piga kona ya kwanza ndo hiyo, tuendelee. Lakini nakwambia kwenye natoa maji jo ni far sana, lakini inabidi tu kwa maana sina otherwise. Mitaro ni kuruka. Ehe, twende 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 polepole mpaka hapo. So nikafika kwenyewe sasa. Ehe, nikatega maji hapo dakika mbili tatu kuangalia angalia kando pia nikimedi. Nikasema jo hii rada hii na we wasee mmeelewa hiyo distance yenye natoka, so hiyo ndio life yenye tunaishi pipeline. So jamaa wa maji ndio huyo akakuja akanisetia mitungi hapo mara kadhaa, ndio hiyo nishamsukumia doo yake kwa M-Pesa, nikingoja ngoja mitungi ije at least nichomoke. He, he, he. Mazimi itabidi nimeoa tu, sina otherwise, sababu jo hii life imekuwa hard. Nishamaliza ndo hiyo, nishabeba maji yangu tena teke teke, lakini jo zile mitaro za sewage na zile mamawe jo naruka manzee, hey, life imekuwa hard, but itabidi sababu hii uchumi ya kasongo nayo na sisi kuoa ndo hiyo pia. So mi kufika fika pale nikapata mamuro, nikawagotea gotea ma 1 2, kanyorosha mpaka kwa keja pole pole tu nikiwa nimetulia. At least nishapata maji, nishapunguza kagharama kamoja. Kufika hapo nikaona nimechoka choka, kwanza nikatulia kiasi. And then nikanyorosha pole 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 pole, mimi ndo huyo pa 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 pa. Nishafika mtaa nikaingia kwa gate mara hiyo hiyo direct mpaka kwa keja sasa. Nikasema at least nikafungua keja kuingia. Ya, nikaseti mtungi yangu chini, nikaangalia kwanza kasufuria kako wapi, at least niseti hata kafood hivi jujo ile njaa niko nayo. Kamwaga maji hapo kwa kasufuria kiasi, at least ni seti seti kasembe hivi, at least nitulize hiyo njaa. Haya, so kupiga piga macho hapo hivyo radai kuangalia, nikaona kiberiti nikachukua. So kuseti kiberiti jo, kashindwa kwani rada ni gani jo, gas haiwaki. Jaribu kufurisha gas haiwaki, nashindwa kwani kunaenda aje. Nikaona ni kama gasi imeisha, nikasema wa tena hii ni scandal ingine guys. Nikachukua gasi yangu nikaseti kwa mgongo, mimi huyo tena kuteremusha kwenda kurefill. Jo, hii life imekuwa hard wasee.